Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo kutujalia kwa hai na kuweza kuifikia siku hii ya leo. Si mapenzi yetu wala ujanja wetu, haya mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tunawaletea mada inayosema kichwa cha habari, zifahamu au zijue siri tatu muhimu sana katika maisha yako. Hii ndio topic ya leo na ndio kichwa cha habari cha leo. Kwa hiyo kikamate, cha msingi tu kuyazingatia yale ambayo tutakwenda kuyazungumza, wewe kuyakamata na kuweza kwenda kuyafanyia kazi. Zifahamu au zijue siri tatu hizi muhimu katika maisha yako. Wallahi leo ninakwenda kukupa vitu nyeti sana, vikamate, vishike na nenda kavifanyie kazi, utaona faida yake fi dunia wal akhirah. Lakini kabla sijawaletea hayo mambo matatu muhimu au siri tatu hizo muhimu, niwakumbushe wale ndugu zangu ambao walikuwa wanahitaji kitabu cha dua ambacho nimekiandika mwenyewe kwa mkono wangu, na hii ni baada ya watu wengi sana huwa wanaleta yale maombi yao kwa mwanavitaji na vitaji. Kwa hiyo ikabidi tuanze kuviandaa, nimeviandaa na nimekiita Silaha 50 ya Muislamu katika Dunia. Kitabu hiki kinapatikana kwa mtindo wa PDF, kwa maana wale ambao wanatumia WhatsApp ndio watakipata kitabu hiki, na gharama yake ni shilingi 10,000. Unatuma shilingi 10,000 yako, kisha unatumiwa kitabu chako hicho, utakwenda kutumia biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitabu kipo tayari na anayekihitaji basi nambari ni hii 0793 052 052, 0793 052 052. Baada ya kueleza habari ya kitabu, jambo la pili ni kuombea dua nchi yetu na viongozi wake. Tunafahamu tunapita katika kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na nchi nyingi sana kipindi kama hiki ndio hali mara nyingi hubadilika na hata machafuko basi hutokea katika nyakati na muda kama huu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na amani, hasa katika viongozi wale ambao wataongoza, tuongoze katika hali ya salama na amani kabisa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kulifanya hili kwa ajili ya viongozi wetu. Kwa hiyo tutaifanya dua hii baada kumaliza darasa letu, basi tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake 99. Na huu ni mwendelezo, tutakuwa tunayafanya haya mpaka uchaguzi mkuu utapokuwa umekwisha. Kila siku tukileta darasa zetu hapa, hautaacha kuombea nchi na kuombea viongozi wetu. Baada ya kusema hayo, sasa tuende katika yale matatu muhimu kabisa ambayo leo unakwenda kujifunza ama unakwenda kujua, ili mwishoni inshallah basi tulete dua hii kwa ajili ya kumwombea rais wetu na wasaidizi wake pamoja na kuiombea nchi kwa ujumla. Leo tunakwenda kujifunza mambo takriban matatu, siri tatu muhimu sana katika maisha yako. Siri ya mwanzo tunakwenda kujifunza leo, ndugu yangu, zipo rakaa, ipo swala ambayo Mtume wetu Muhammad anasema mwenye kuiswali swala hiyo, mwenye kuiswali swala hiyo, basi mtu huyo ni haramu kuingia motoni. Mtu huyo ni haramu kuingia motoni. Zipo rakaa ambazo mwenye kuziswali rakaa hizo, basi mtu huyo ni haramu kuingia motoni. Je, unazifahamu rakaa hizo ni zipi? Ndio maana akakwambia leo nataka nikupe siri tatu hizi, zishike, zikamate na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Huenda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakusaidia kwa namna moja ama nyingine, kama utazielewa na kama utazifahamu siri hizi tatu. Kwa leo ninakwenda kukupa hizi biidhnillahi taala, uzikamate na nenda kazifanyie kazi. Je, unazifahamu hizo siri tatu? Je, unazifahamu hizo rakaa? Sikiliza kwa makini nikutajie rakaa gani na zinapatikana katika muda gani, ili baada wewe kusikiliza video hii nenda dumu nazo zifanye, ili Mwenyezi Mungu ajalie usiwe mwenye kuingia katika moto, kwa sababu tunasema Mwenye kuziswali rakaa hizo, basi mtu ni haramu kuingia wapi? Kuingia motoni. Ya swala yenyewe ni ipi? Ni rakaa 4 kabla salati dhuhri na rakaa 4 baada salati dhuhri. Rakaa 4 baada salati dhuhri na rakaa 2 baada salati dhuhri. Kumradhi, sio nne, mbili. Rakaa 4 kabla salati dhuhri na rakaa 2 baada salati dhuhri. Ndugu yangu katika imani, ukiziangalia hizi ziko zimekaa kiholela tu, yani zimekaa kawaida kawaida sana. Tena mara nyingi watu wengi wanadharau. Mtu mwingine anataka kisikia ile muda wa adhana, ana habari ya kwenda msikitini. Pengine anakwenda pale ndio tayari watu washakimu wanataka kuswali, anaingia na swali haraka haraka, na pengine baada ya salamu mtu anakurupuka na kuondoka. Sheikh, tazama faida inayopatikana kwa mtu mwenye kuswali rakaa 4 kablia na akaswali rakaa 2 baadia. Mtume anasema mtu huyo ni haramu kuingia wapi? Kuingia motoni. Hii ni siri ya kwanza leo ninakupa ndugu yangu, ishike, ikamate na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza na maajabu ya swala hii ambayo leo nimekutajia hapa biidhnillahi taala. Hiyo ni ya kwanza Sheikh, hiyo ni ya kwanza na imani umeishika na umeelewa. Ya pili au siri ya pili, kuna dua. Dua hii kama ukiisoma ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokitaka ndani ya siku 7. Ukiisoma dua hii Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho unachokitaka ndani ya siku 7. Lakini hii ifanye baada ya swala ya Ijumaa, ifanye baada la asri siku ya Ijumaa. Mimi nitakutajia vizuri na nitakutajia neno moja moja ili uweze kuishika na uweze kwenda kuifanya kazi. Ndio nikasema leo nataka nikupe hizi siri tatu, zikamate na nenda kazifanyie kazi siri hizi tatu. Unajua dua hiyo dua ipi? Isikilize kwa makini sana, maneno yake sio mengi, ni mafupi sana. Hii ifanye kila siku ya Ijumaa baada ya salatu al-asri. Dua hii inasoma hivi: Allahumma ya Ghaniyu ya Hamidu ya Mubdiu wa ya Muidu. Narudia tena, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamidu ya Mubdiu ya Muidu ya Mubdiu ya Muidu ya Rahim ya Wadudu aghnini biharamika an harami aghnini biharamika aghnini, asema Allahumma aghnina bifadlika aghnini, anasema Allahumma, anasema nirudi tena, anasema Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdiu ya Muid ya Rahim ya Wadud aghnini bifadlika an haramika wa aghnina bifadlika amma siwaka. Aghnina, Allahumma aghnina an haramika, aghnina an haramika wa fadlika amma siwaka. Hiyo hapo, hiyo unakwenda kuifanya biidhnillahi taala. Nimekuletea hiyo na nitarudia tena mara ya mwisho ili uweze kuishika vizuri na kuikamata vizuri, na kwa faida yako basi nitarejea tena mara mwisho uweze kuikamata vizuri kabisa, uweze kuishika na uende ukaifanyie kazi. Anasema ya Rabbi kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Lakini utapoianza utaanza Allah ya utaanza kwamba Allahumma ghaniyu ya Hamid ya Mubdiu ya Muid ya Rahimu ya Wadud. Unasema ya Rabbi kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amma siwaka. Utamalizia hiyo. Kwa hiyo hii utaisoma mara ngapi? Mara 7 kila unapomaliza kuswali salatu aljumaa, salatu al-asr. Kila ukimaliza kuswali salatu al-asr basi utakuwa unaleta dua hiyo. Hii ni siri ya ngapi? Ni siri ya pili nimekuletea katika zile siri tatu. Na siri ya tatu ya mwisho kuna adhkar. Adhkar hizi kama utasoma na Mungu akajalia unasoma hizi kipindi kile wewe upo katika sakaratul mauti, basi utaingia peponi biidhnillahi taala. Adhkar tano ambazo hizi ukizisoma mojawapo kipindi wewe unafariki dunia, basi utaingia peponi. Ziko tano. Ya kwanza ni hii la ilaha illa Allah Allahu akbar. Ya pili la ilaha illa Allah wahda. Ya tatu la ilaha illa Allah la sharika la. Ya nne la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu. Hiyo ya ngapi? Ya nne. Ya tano na ya mwisho isikilize kwa makini sana, inasema la ilaha illa Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hizi ziko tano, ziko tano. Kwa hiyo zikamate hizi tano, mmoja wapo katika hizo tano, basi ukitamka siku ambayo unaondoka duniani Utaingia peponi biidhnillahi taala. Kwa leo nimekuletea hizi adhkar tano na nimekupa hizi siri tatu ambazo unaweza ukazikamata ukazishika na zinaweza zikasababisha kwa sababu ya kuingia peponi. Na nimekuletea raka nne ambazo Mtume anasema mwenye kuswali ni haramu kuingia motoni, na nimekuletea dua ambayo kwamba utaifanya kwa vile ambavyo nimekuelekeza vizuri sana na kwa utaratibu maalum ambao tumeuelekeza katika hiyo. Cha mwisho kabisa kuhusu kile kitabu cha ukitaka basi ni kwa njia ya WhatsApp, unakatumia WhatsApp yako basi ukakipata kwa njia ya WhatsApp kitabu hicho utakipata billahi taala. Baada ya kusema hayo, sasa tumalizia hapa kwa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.